Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mitandaoni. Nilikuwa nimekuuliza mtu akikufanyia magengo amekufanyia nini? Kuna mmoja hapa anaitwa Imela Kings kwenye mtandao wa Twitter anasema ni kumpigia mtu kelele na kufuatia ghasia. Kuna Cosmas Oraka anasema ni kumkejeli mtu. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Ukifanyia mtu magengo ni kumfanyia nini?
Mabaya.
Kama kumtapeli mtu hivi.
Maybe ni madharau.
Umemfanyia mtu wizi, umemgonga.
Kumtumia, kumwendea kinyumenyume.
Nikaa ni madharau.
Yaani kumuumiza roho hivyo.
Umeuliza majengo.
Magengo ndio sielewi ni lugha gani hiyo.
Ni kama utende mazuri alafu na usimfuate na mabaya.
Mambo na urembo.
Hiyo hata sijaisikia mzito.
Kumfanyia matani yani ambayo yanakasirisha ama uenda wazimu.
Umemsengenya.
Kufanya mtu mzaa.
Kutukanwa, maana si mambo mazuri tuseme.
Kumfanyia mtu magengo mi hata sijui, lakini ningependa hata mi nifanyiwe nijue, kwa sababu sijui magengo kusema nini.
Munene, hebu tuanze na wewe. Kuna yule ambaye amesema yeye angependa sana kufanyiwa magengo ndo ajue ni nini, inamaanisha nini?
Atapigwa ngumi kwa sababu kufanyiwa magengo ni kulipiziwa. Tit for tat. Kama umenigonga ngumi, mimi narudisha ngumi. Ukinikanyaga, nami nakukanyaga. Na hapo ni kwenye msingi kabisa. Neno magengo si kisasi tu peke yake, kwa sababu hiyo tit for tat wakati mwingine ikiwa kati ya mataifa mawili, kama juzi Kenya inasema watu wa Tanzania wakija lazima wapate masharti haya, nayo Tanzania inasema hata nyinyi hivyo hivyo. Uchina na Marekani, oh, kampuni zenu hazifanyi kazi huku kwetu Uchina kwa sababu masharti hawafuati haya, na nyinyi mkija na hiyo TikTok yenu, hata nyinyi hiyo TikTok yenu haiji huku. Na mfano wa mwisho ambao nitatoa, Mashirima, wewe binti mrembo unataka kazi, mimi nakwambia mimi naitwa Nyama Mbadala, hii kazi nitakupa, lakini nina mahitaji yangu ya unyama mbadala, kwa hivyo kazi nitakupa na wewe unishughulikie. Kwa hivyo hiyo quid pro quo ambayo mara nyingine pia iko na blackmail, yani na kusukuma unifanyie nitakavyo ili na wewe upate utakalo.
Naam.
Yes.
Bakari, hivi majuzi tumeona, nadhani ni wiki iliyopita hivi, kulikuwa na kituo kimoja kilitumia maandishi abautani kumaanisha abautan. Kwa Kiswahili tutasemaje abautan? Tunaweza kuswahilisha?
Hapana, hatuwezi kufanya hivyo, ni makosa. Labda pengine iwe lugha ya matangazo tu, lakini kwa Kiswahili kupiga abautan ni kuzinga au kugeuka, au neno zinga ndio abautan.
Aha, na tukisalia kwa hilo hilo roundabout tutahitaji kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili roundabout ina majina mawili. Unaweza kuita kizingo, kama ilivyo mji mmoja kule Mombasa panaitwa Kizingo. Sijui muda, labda mtaa wenyewe ulikuwa umezungukwa na roundabout kubwa, lakini kuna mtaa pale Mombasa unaitwa Kizingo. Sijui kwa kweli etimolojia ama asili ya jina hilo la mji wa Kizingo au pia inaweza kuitwa Kizingia.
Aha.
Roundabout inaitwa Kizingo au Kizingia.
Aha. Munene, kuna maneno mawili ambayo pia ni vifaa viwili tofauti, chisel na wedge. Kwa Kiswahili tutavihitaji.
Kwa wale watu ambao hutengeza vinyago kutumia mbao ama mawe, wanatumia kadude ambako kanaitwa chisel. Kwa Kiswahili tunakaita patasi, na ukitaka pia ukumbuke zaidi, mji mkuu wa South Sudan unaitwa Juba. Sasa hako ka chisel pia ni Juba, ndio kakuchongea. Lakini ukija kwa wedge, wedge ni kidude ambacho kimetengenezwa kinaweza kumamanua kitu. Kwa mfano, kwa watu ambao wameshapasua kuni, unapata unakagonga kwanza ili upate shimo, alafu shoka ndio ligonge ndio ukuni upasuke. Pia na napenda picha ambayo iko kwenye runinga. Ukienda kwenye garage, gari lako linatengenezwa pale nyuma, wakati mwingine unaona wametia kimbao hivi, kipande cha mbao ili gari lako lisije likarudi nyuma. Hiyo wedge ndio inaitwa kibari ama tindo.
Haya, sasa Haya, sasa nataka kumpatia fursa Nuhu Zuberi Bakari, maanake kuanzia wiki hii tutakuwa tunakuletea shairi la mada mbalimbali, na leo nadhani shairi ni la kizushi.
Kabari ama tindo.
Bakari.
Asante sana. Na imani mpenzi mtazamaji, mahali ulipo, ni kwamba mtaani wapo watu ambao wanachanga ama pengine wanatafuna ama wanakula miraa na mogokaa. Shairi langu la leo kama alivyosema ni la kizushi. Mada Mnaokula miraa huwa ina raha gani? Inakwenda kama mtakavyolisikia. Msinitandike bure mnaokula miraa, wala siwachezi shere wapenzi wa mogoka. Ni changu kiherehere ili sitaki balaa, mnaokula miraa huwa ina raha gani? Unakutana na mtu mdomoni pamejaa, hawezi kusema kitu, macho ameyakodoa, mashavu yote vidutu, kutwa kashinda na njaa. Mnaokula miraa huwa ina raha gani? Na vijana mtaani huwa wanaumang'aa, aache mke nyumbani akimbie kwa mtaa, kuyatafuta majani na nyumbani wana njaa. Mnaokula miraa huwa ina raha gani?